To the next level, to the another chapter kwenye social media za mitandao ya kijamii, si ndio bana? Of course, hapo jana kulikuwa na taarifa kutoka kwenye uongozi wa Harmonize Konde Gang pale ya kwamba ngoma yake ya Beautiful iliweza kufungiwa. Sasa taarifa zinasema msanii Harmonize kupitia record label yake ya Konde Gang ametoa taarifa kuhusu wimbo wake mpya Beautiful baada ya kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube, si ndio? Yani YouTube. Sasa kupitia taarifa hii ya Konde Gang imesema wimbo huo umeondolewa YouTube kutokana na madai ya hati miliki, yani copyright claim huyo, ambao wanasema kwamba yaliwasilishwa na mtu mwingine, yani kwamba kuna mtu aliwasilisha malalamiko kwamba kama Harmonize kwenye ngoma hii ya Beautiful kuna vitu amechukua kutoka kwake. Ipo hivyo. Sasa record label hiyo imeeleza kuwa timu yake tayari imeanza kufuatilia suala hilo kwa karibu na kuchukua hatua ambazo zinazohitajika ili kulitatua tatizo hilo. Harmonize na Konde Gang wanasema kwamba wameomba radhi mashabiki kuwa na subra wakati suala hilo likishughulikiwa, huku wakiendelea kuwashukuru kwa upendo wa sapoti yao. Sasa kibongobongo Tanzania, hizi kesi zimekuwa zina consistency yake, zina mwendelezo. Hii kesi iliwahi kumkumba Alikiba, lakini aliweza kushinda. Aliweza mshikaji fulani kutokea pale Kongo anadai ya kwamba kuna ngoma ambayo Alikiba aliweza kutoa, nadhani tunakumbuka ile kesi wote, ya kwamba ni ngoma ambayo Alikiba kuna vitu ambavyo amechukua kutoka kwenye wimbo wake, lakini the end of the times the wait is over, kwamba Alikiba aliweza kushinda ile kesi. For this time around ni kwa Harmonize, lakini hapo kati nadhani kama Marioo aliwahi kukutana na kesi kama hii. For this time around tunamzungumzia Harmonize kwamba wimbo wako Beautiful umeweza kushushwa, si ndio? Sasa hizi zimekuwa ni kesi ambazo zinazoendelea kwa wasanii wote ulimwenguni kwa kuweza kuchukuliana hatua katika mtandao wa YouTube kwa madai kwamba ya kuchukuliana baadhi ya vitu kutoka kwenye project zao, si ndio? Of course, sasa imekuwa ni miongoni mwa